Safari, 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 safari. Yeah. Na, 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 na.
Tunaeneza habari za Yesu Kristo nyumba kwa nyumba na mtu kwa mtu, ili kusudi watu waweze kupokea wokovu huu, maana wokovu ni neema. Na hapa tupo kukueneza habari za Yesu Kristo ili uweze kumpokea Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Unatakiwa nimpokee Bwana Yesu, ndio maana awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mimi niko tayari hapa, nyumba na vyumba vingi vya kulala. Yesu atalala tu hapa. Niambie huyu Yesu anakuja kwa usafiri gani? Anakuja kwa treni, kwa basi, kwa ndege, kwa guta, anakuja kwa mkokoteni ili nimwandalie sehemu ya kulala.
Asante sana. Swali lako ni zuri. Hapa baada ya maisha haya kawaida kuna kufa. Ukisha kufa, roho yako ile, matendo yako uliyoyafanya hapa duniani yanaambatana na wewe. Baadaye Yesu akirudi, moja kwa moja unapaa unaenda mbinguni na wewe unakuwa umeenda moja kwa moja kumwona Yesu.
Haleluya. Kwanza kabisa iliandikwa katika vitabu, yeye atakuja kama mwivi, haijulikani muda wala saa mwana wa Adamu aje yu duniani. Unampokea moyoni mwako, unafungua moyo, unakubali kuenenda katika.
Wewe umempokea, si ndio?
Amina.
Umempokea wewe.
Haleluya.
Umempokea Bwana Yesu wewe.
Amina.
Sasa nakwambia hivi, nyie si mnataka kuokoa, mnaokoa watu mitaani, si ndio?
Ndio maana tunatembea nyumba kwa nyumba.
Na mimi leo mzee Mchoyo nataka niokoke leo.
Amina.
Amina sana.
Sasa nawaambia hivi, mimi niko tayari kuokoka, lakini nawaambia hivi, ukitaka kujua muhimu wa tako, moja liote jipu.
Amina. Nikueleweshe kidogo
Hello. Mambo. Unaitwa nani?
Naitwa Maua.
Maua?
Ndiyo.
Unakaa maeneo haya?
Ndiyo, naishi maeneo mtaa wa pili tu hapo.
Ala. Wazazi wapo?
Ndiyo hapo. Naona umeniuliza jina langu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwalimu Nyaungo.
Ah, Mwalimu Nyaungo.
Mhm.
Nashukuru kufahamu.
Kweli?
Basi naomba mimi niwahi, nenda dukani tu hapo.
Wazazi wako wapo? Hapa hapa? Unakaa nao?
Eh, naishi na wazazi wangu. Ndiyo.
Ah, Maua.
Be.
kwamba ukisha kufa kuna maisha baada ya kufa, ambao haya maisha ndio tunaenda kuishi na Yesu Kristo mbinguni.
Wewe ulishawahi kufa na ukarudi?
Hapana, bado sijawahi.
Sasa kwa nini unashuhudia vitu ambavyo vya uongo? Ulikufa ukarudi, kama kuna maisha mengine hapo?
Hapana, ninalo tumaini.
Nachokijua mimi, ukisha kufa umekufa, ukizikwa umezikwa, umeoza wewe. Hata ukiliwa na mende, ukiliwa na nani, unakuwa.
Hapana, lipo tumaini moja ambalo ni Yesu Kristo.
Sasa niulize swali moja, nyie wewe umeokoka kweli?
Ndiyo nimeokoka.
Nyie mmeokoka kweli?
Ndiyo nimeokoka.
Ndio, amina. Msubiri kidogo hapo. Mmeokoka nyinyi? Babu wakubwa nyinyi. Babu wakubwa. Yesu maana yake nini? Mwingine kanakuja hapa kamebana suruali milegezo hapa eti nimeokoka. Ningekukeketa na meno mpumbavu mkubwa wewe. Wewe ningekutairi kwa meno mwanadamu wewe. Mimi ni mambo ya Yesu wapi na wapi? Mimi ndo mzee Mchoyo. Ukiuliza kijiji kizima, mji mzima uliza mzee Mchoyo nani, watakwambia kule nina roho mbaya kama malaika wa motoni. Tena wewe nengenekeni hivyo hivyo. Mmekalia kala moto nyinyi. Siku nyingine mkiona mkifika hapa, msifike tena hapa. Mbwa wakubwa nyinyi. Yesu malaka.
Safari, safari, safari.
Eh, Ngoko. Mambo vipi? Bana, nimekatiza mtaa wenu huu. Kuna mtoto mmoja si ananiambia si anaitwa Maua. Eh, unamfahamu? Eh, bwana, sasa nabidi tukutane ndugu yangu, tukutane tuzungumze. Si unajuaga vitu vyangu vile, mtoto mdogo afu kama mimi vile yani. Okay, poa. Kesho basi njoo nyumbani. Ah, poa poa, imeisha hiyo. Haya, poa.
Nakwambia kila siku na kwa nikikupa hela unaenda kubeti. Sasa na leo zile za ndani chukua nenda kabeti. Maana mimi nakujua ndo zako.
Sasa kwani sister mimi nikiwa na shida na hela, mimi sina kuomba tu unanipa. Kwani lazima niibe?
Na zile zingine unazochukua ndani unaenda kubeti.
Sasa naona tu imekaa ovyo ovyo naye.
Ah, kwa hiyo kuna hela ambayo inakaa ingine hivi.
Habari zenu.
Salama.
Safi. Wewe mashemeji.
Salama.
Kilichokuleta nini?
Kilichonileta nadhani kimeleta kitu gani? Nimekuja kuulizia mwanangu yupo Maua.
Yaani unakujaga kibabe kweli, utafikiri
Kwa nataka nijaje, nataka je natambaa.
ona alipiga kodi ya nyumba hapa.
Kwa hiyo mimi nimekwambia nimeingia ndani kulala.
Maua! Ah. Yaani kwa kweli. Maua! Maua! Hebu njoo hapa uje uonane na hili baba lako hili.
Wewe bwana shemeji unakuja kiukali.
Ah, shemeji yako nani wewe? Shemeji yako mimi, shemeji yako wapi? Wewe unashindwa kuoa wewe unakaa na dada yako tu hapa. Jambo mwanangu. Ah, habari. Mama Maua, kilichonileta hapa mimi sijakuja kusiji kuzungumza na wewe sijui mambo gani. Nimekuja kuuliza kwa nini nataka mtoto wangu awe anakuja kunisalimia kule nyumbani kwenye utawala wa mzee Mchoyo kule. Sawa. Wewe unataka mpaka nilalie mkono mwanangu na kwa namuona mama moja tazani sijamkojoa mimi. Maana yake nini?
Wewe umemkojoa. Mimi aliyekuwa akikaa tumboni humo miezi 9. Yaani unatamani mtoto wako mtoto aondoke hapa aende huko. Wewe mwenyewe siku hizi huna makao maalum.
Na ndio maana mimi sipendi akae hapa, maana utamfundisha matabia yako yale yale yale.
Ngoko.
Mwambie Ticha Nyaungo.
Safi bwana. Sasa mimi bwana nimekuita kwa jambo moja.
Ndio. Nieleze.
Yule binti Maua, si unamfahamu vizuri sana?
Maua. Shapenda.
Sana.
Shapenda, shajua tu. Unavyonieleza unatabasamu tabasamu hivi. Umependa.
Mimi namuhitaji bwana, nampenda sana. Nataka nimuoe. Yaani sio kucheza naye tu, nimuoe. Sasa nachohitaji unipe zile taarifa zake.
Nimesi.
Anafaa?
Ndugu yangu pale. Yule binti ni amenyoka, unajua kanyoka. Hana kona kona yule. Mzuri sana kama ulivyomuona mpaka mwenyewe umempenda. Na tabia zake ziko hivyo hivyo kama uzuri wake. Unaona? Ila sasa kuna changamoto sitawezana nayo.
Ipi hiyo?
Ndugu yangu, yule binti anaishi na nani? Na mama yake. Babake walitengana na mama yake katika maisha. Hatuwezi jua changamoto ni nini, lakini hawaishi pamoja. Kwa hiyo yule binti anaishi na mama yake, ila huyo mzee wake sasa, huyo mzee wake huyo ndo tatizo nalokuambia.
Safari.
Nisikize nikwambie, huo uchawi wako ni huko huko.
Ya ajabu ajabu.
Umesikia? Usije ukaanza kutupanda kichwani hapa umekuja na jazba utafikiri ngozi ya kitovu. Umesikia?
Hebu sister, blaza, kwa sababu nimekuita shemeji haujanielewa tena, umenitukana afu
Tena baba huo pole pole huko.
Na wewe tulia wewe.
nimetulia.
Usipende kuongea ongea umri kama huu hata kuoa umeshindwa unalala na dada yako.
We!
Sijui unataka mzae mtoto.
Tena ishia hapo hapo.
Sasa mbona unapenda
Maana yake nini?
Umeanza matusi. Naomba uondoke kwangu.
Sasa wewe nyumba lote kubwa ile mnalala wawili hapa ndio kwa maana yake nini?
Nimesema toka, toka, ondoka.
kwa kifupi tu hapa mtoto aondoki.
Ndio maana mwanangu ashindwa kunenepa. Nyinyi yeye anakonda, nyinyi mnanenepa tu. Na kikakako.
Wewe nisikize nikwambie, wewe unamlishaga. Yaani unakaa unaongea, nimeona umepanda na jazba utafikiri yaani ngozi ya kitovu umekazana kuongea kweli.
Sasa mtanijua mimi ni nani?
Nani wewe nani?
Utanijua mimi ni nani?
Kwa hiyo unatutishia
Wewe nani? Jirani na urefu wako utafikiri vitanda vya leba.
Na wewe na ndio maana mimi nilikuacha kwa sababu hiyo hiyo.
Ondoka. Wewe.
Wewe mwanamke unanenepa tu kama unanenepa kama tengu, unanenepa kama nguruwe bwana wewe.
Nanenepa sasa hivi unajua natutoa nani?
Nani ataoa mtu wa namna hiyo?
Haya ondoka.
Watu wanataka msumari bwana.
Haya mtoto upati misumari misumari bongo. Lione. Hivi huyu anakuwa na kichaa eti?
wewe naye sister naye unamwendekeza huyo mnanili.
Namuelekeza nini? Wewe mwenyewe umemuona hapa alipoingia.
Wewe mpaka amepata nguvu ya kuja hapa, sina maana unaonana naye huko mtaani afu unaleta fedhea sasa hivi mtaani.
Ah. Yaani hapa hamna lolote. Ah, kwanza mimi nilishakichafua.
Mimi siku moja nitakuja nimburuze huyu mzee huyu.
Na mbona kaondoka?
Hamna.
Kaona tibwili letu tulipomwashia. Wewe. Nafikiri tunamuogopa mtu nani?
Tatizo lake ni nini?
Utakuja kujua.
Niambie.
Utakuja kujua siku moja. Wewe anza mdogo mdogo kwanza. Umeanza kuingia pale. Utakuja kuelewa taratibu.
Ah, basi Ngoko.
Nisikuvunje moyo, sawa.
Ngoko sikiliza.
Binti mzuri.
Sawa, cha kufanya wewe nifanyie mipango. Mimi hayo yote changamoto zote nitazibeba kama mimi.
Sawa?
Sawa.
Mimi ujumbe wako nitaufikisha, na uzuri yule binti mimi namuelewa. Kama ni mke kweli pale yule ni mke. Ila changamoto tu ndio hiyo. Yule binti anajiheshimu sana.
Wewe hakuna shida, mimi nimekwambia namuhitaji. Kwani mangapi tunafanya bwana? Wewe huna imani na mimi?
Mimi nakuelewa ndugu yangu.
Basi hiyo imeisha. Sasa cha kufanya hapa tusio na story nyingi.
Yeah.
Twende tukale ndani. Twende tukapate menu. Twende bwana, wewe unakakaa nini? Twende tukale.
Wewe kuoa kwenyewe bado hujaoa ndugu yangu.
Twenzetu. Twenzetu, mimi simeshafika, najua leo unakuja. Twenzetu.
Haina noma mwanangu, twenzetu.
Safari, safari, safari.
Hodi. Hodi.
Karibu. Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo, karibu.
Hidaya.
Be baba.
Nataka uniambie mimi ni nani wako?
Wewe ni baba yangu.
Kwa nini hutaki kumwacha huyo mwanaume ambaye hajitambui, kipofu na baadaye atakuwa kiziwi?
Baba, ni nani alotuunganisha pale kanisani kwa ukiri na maombi?
Maombi? Watu wanafanya maombi ya damu. Na inavunjika. Sembuse wewe.
Basi mimi ni binti mjinga ambaye nimechagua kumpenda mume wangu kwenye shida na raha, tabu na mateso mpaka kifo kitutenganishe.
Pumbavu. Hujui kama unanidhalilisha mimi?
Niambie shoga yangu za nyumbani.
Nzuri tu.
Bora hata umekuja, afu unajua nijua hautokuja.
Mm.
Bora hata umekuja unisindikize saluni, maana hizi nywele nina muda kila nikienda kwenye ile saluni nakuta watu wamejaa.
Mm.
Kila nikienda. Si uliniambia kuna saluni huku chini?
Eh,
Afu kabla hatujaondoka shoga yangu, nimekutana na malaika.
wewe.
Sijui niseme malaika, sijui ni kitu gani. Jamani, nimekutana kuna mwalimu fulani mpya mpya hivi, ka handsome kazuri.
Mm. Eh, wewe.
Yaani ni hivyo kaangalia tu moyo wangu tu kaniambia si ya kuongelesha hata kukuongelesha, si akaniambia dada mambo.
Mhm. Wewe.
Yaani ile neno tu mambo.
Na ukampenda.
Nimempenda shoga yangu. Yaani hapo sibanduki. Yaani akijifanya tu kunitongoza, mimi tayari nishakita.
Eh. He.
Siwezi kusema ngoja kama tunavyosemaga, ngoja nikasubirie, ngoja nikufikirie wiki. Hakuna cha wiki shoga. Hey.
Baba, kama aibu ni zangu mimi, sio wewe. Naomba mniache na maisha yangu, nimechagua kumpenda mume wangu.
Kwa hiyo ulijizaa mwenyewe.
Baba, naomba uniache na maisha yangu. Niliapa kifo ndio kitakachotutenganisha mimi na mume wangu. Nilipata haraka, sasa hivi ni kipindi ambacho cha matatizo. Nasubiri kifo tu kitutenganishe na mume wangu.
Kuanzia leo hesabu kwamba huna wazazi. Wewe ni mtoto yatima.
Baba, usinifanyie.
Hapana, nimekwambia.
Baba, unanipa laana.
Hapana, nimekukatalia mimi huyo mwanaume umemng'ang'ania, maana yake nini? Si umejizaa mwenyewe.
Kumbuka tuliapa naye kiapo kanisani, yule mimi ni mume wangu.
Hivi mume na mzazi nani bora?
Lakini mimi yule kanioa baba. Tena ndoa halali.
Mla nawe hafi nawe, ila mzaliwa nawe. Unalielewa hilo? Umezaliwa naye yule?
Mimi siwezi kuachana na mume wangu.
Niambie Hidaya. Nimekuzaa mimi kweli Hidaya?
Siwezi kuachana na mume wangu.
Nakwambia nimekuzaa mimi kweli Hidaya? Mwanangu, nataka nikwambie nini mpaka uelewe kwamba mimi ndo nimekuzaa? Mbona unanidhalilisha sana kwa watu? Nimejaribu kukwambia taratibu huelewi. Maana yake nini? Hicho kichwa kina akili kweli? Sasa utajua mwenyewe, utachagua wazazi wako.
Baba, baba.
Achana na mimi wewe.
Yule kaka ni mzuri na hivi ni mwembamba, modo modo na mimi ni modo, basi tunaendana.
Usiniambie.
Sio kwamba unachekelea shoga yangu uje upite naye, maana wewe uchelewi. Shoga, ndugu yangu, undugu kwenye yani ushoga kwenye mabwana tusiingiliane.
Bali ya mtume hakuna. Hey.
Na kama ikijitokeza ni shemeji yako.
Loveness, Lodge Queen, Nanko Shebi.
Full Boss. Lugora Records.
Junior on the beat, on the beat. Kama mapenzi safari, ujana ni maji ya moto. Mi nimetoka gambali kwa matatizo changamoto, nikakupata wa kweli, we kaka bado wa moto. Usije acha zohari, nikalia kama mtoto. Napenda kikwegemea na kifua chako chanichanganya, na vile unavyoongea tabasamu lako kwangu niponya. Penzi ungelitetea liwe mimi nawe sikugawanya, ili liwe kidedea wakitona roho zinawauma. Kama maisha safari, mi kwako sina nauli. Kama maisha safari, mi kwako sina nauli.
Aha.
Vipi bwana?
Safi habari.
Nzuri, kwema?
Ndio. Wewe nipo bwana.
Upo? Ah, naona unamwagilia mwagilia vitu hapo.
Asema.
Ah, sawa bwana, nimemwona mashemeji umemleta huku mapolini bwana. Tanga kweli?
Maisha ya kutangatanga, ina maana mimi nalala asije jirani akanisikia. Ina maana mimi nalala kwenye mti, sio maana yake.
Ah, hapana. Ah, sawa na kawatu sawa, ila sasa unamleta huku mapolini, maisha yenyewe ya kwako ya kutangatanga, una sehemu maalum unatangatanga tu, unamleta huku mapolini. Leo kule, leo kule, kaa njiwa vile, kaa ndege.
Naona kama umekuja kunitusi wewe, si ndio maana?
Ah, hapana.
Na ndio maana mimi nimeamka hapa napiga simu, upokei simu. Kumbe umekaa unaangalia vikao kwa ajili ya kuniongelea, si ndio maana?
Hapana brother.
Tangatanga, si ndio maana?
Ah, hapana, hamna brother, hamna.
Watu ni kama vile wametumwa na maana, unaona kama umetumwa wewe. Ndio maana umeshindwa la kuongea la maana, wewe unakuja kuniambia nini unatangatanga mimi?
Hamna brother. Sasa unasikia? Basi yaishe mzee. Sawa? Basi yaishe, sawa? Ah, ile kazi yako ulionipa kule nimeshaimaliza. Na sasa hivi andaa mbegu ya nyanya.
Hakuna hata kazi ya kuandaa hapa tu toka mjinga mkubwa wewe. Maisha sijui ya kutangatanga, sijui maisha ya nini. Maneno gani wananiambia masuala kama haya? Maisha ya kutangatanga maana yake nini? Sasa najua kwamba chuma huliwa na kutu na mtu huliwa na mtu, lakini usipoangalia watakufa vibaya, na nitawaonyesha kweli kweli katika kijiji hichi. Mimi ndo mzee mchoyo, ukiuliza sehemu yote kwamba kule na roho mbaya kama malaika wa motoni. Hivyo hivyo kalia kala moto tena wewe jinga mkubwa kabisa.
Ni mzuri.
Unataka kufanyaje?
Nimepitiwa na shetani.
Mungu wewe, mnusuru huyu mja wako, tusije tukakatana na mapanga.
Shetani kanipitia.
Unajua nakwambia ukweli, eti nimekutana na mtu mzuri. Sio siri.
Ukuchukua hata namba?
Nitaanzaje? Si nitaonekana changu doa na.
Basi sasa subiri mimi nikutane naye. Napita.
Mbona kama upo serious na kitu unachokiongelea? Hem, tuende kwanza saluni. Maana hata siku ile naona Niharibie siku sasa hivi hapa.
Shoga yangu. Tukutana naye
Ah, wewe, hebu.
Wewe wajifanya mjanja wewe. Mimi ndo mzee Mchoyo.
Kwa hiyo
uliza kijiji kizima hichi mzee Mchoyo nani?
Hao wanaokuogopa.
Watakwambia ni kule